Sister, umesikia?
Niambie.
Mahali penyewe ndo hapo hivyo ndo ushafika.
Oh.
Yaani hapo uhakika kila kitu.
Kwa hiyo mtaa wenyewe ndo huu.
Ndo penyewe hapa ni amani.
Haya, poa. Haya, asante kushukuru.
Ah, poa sister, asante pia.
Poa.
Ah, poa.
Vipi shoga yangu kama siku?
Poa, safi shoga yangu, mambo?
Safi, uko poa wewe?
Niko poa, upo?
Safi, shemeji ya jambo.
Nimejaa kwa jambo. Niambie.
Umepotea shoga yangu.
Mimi nipo shoga yangu.
Huonekani hata umenisusa shoga yangu.
Nipo, si unajua harakati za maisha eti.
Umetafuta maisha mpaka basi mpaka unisusa hata simu shoga.
Hamna shoga yangu, mbona nakutafutaga?
Hata sijaonaga simu yako shoga yangu.
Nakutumia SMS unijibu.
Tatizo labda salio shoga yangu itakuwa sina saa ingine.
Upo kimya.
Mwenzangu sometimes nao upatikanagi.
Mimi nipo hewani muda wote.
Odi.
Karibu.
Odi jamani.
Karibu.
Karibu.
Dada za saizi?
Salama, habari yako?
Salama, kwema?
Wema, karibu.
Asante. Samani dadangu, nilikuwa na shida.
Bila samani.
Nilikuwa naulizia naweza nikapata chumba maeneo haya?
Hapa kuna dalali moja hivi alinitafutia hata mimi. Tuna hapa wageni, sio wenyeji sana kivile.
Ni sawa, we ni mgeni. Unaweza ukanisaidia vipi?
Hapa labda kuna yule dalali. Yule anaitwa nani vile?
Mimi mwenyewe nimemsahau jina.
Msambaa yule.
Ehe, Msambaa ndio.
Labda ningekupa namba yake, maana ndo alinisaidia kutafuta chumba, yeye ndo dalali wangu. Nataka kusaidia.
Sina shida, nitashukuru.
Sawa.
Namba yake umeisave?
Namba yake ipo hapa. Chukua namba yake hapa. Naweza kukusaidia.
Inapatikana kweli?
Inapatikana, nawasiliana naye.
Na ni dalali wa uhakika?
Kwa uhakika hata mimi ndo alinisaidia kutafuta chumba.
Oh. Haya, asante kushukuru.
Haya. Haya, karibu tena.
Haya, kwaherini eh.
Haya.
Haya.
Karibu dadangu.
Shoga yangu.
Haya.
Wapi huyu naye?
Shoga kila wakati wageni. Tawe.
Jamani, hii mtaa wetu tumechukua wageni. Kila siku chumba chumba. Watu wanatafuta vyumba jamani.
Acha tu shoga yangu.
Dada Msambae. Oya. Vipi, mbona una raha tangia uje hapa?
Jua mwanangu nikiwa nimetulia, unajua na losto zangu hapa baba. Afu mwanangu ninasumbua. Ila sikiliza mdogo wangu. Ya nikwambie mwanangu. Si unajua mwanangu mimi ni dalali.
Ndio.
Mwanangu unajua mimi ni dalali. Mwanangu nimedalalia vyumba vya kutosha huko mtaani. Na mwanangu isitoshe, ninachupa vyumba vya hatari. Unajua nini? Sikiza mwanangu. Isitoshe mwanangu, juzi juzi hapa kuna mzee mwanangu akaniita mwanangu akanionyesha bonge la shamba ili mwanangu nikadalalie, nitafute mteja. Unaona? Baada ya hivyo mwanangu, isitoshe jana sasa mwanangu, mwanangu alikuwa wanacheza. Unaona?
Ndio.
Mwanangu mimi nikajitupia. Nikachora mkeka mwanangu. Umeona? Baada ya kuchora mkeka mwanangu mimi nikatupa laki hizi laki mbili mwanangu.
Mbili.
Kabeti nikabeti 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 nikabeti. Mwanangu mwisho wa siku, jamangu kapigwa chini. Na mwisho mwanangu sasa, mdogo wangu nina madeni mwanangu hata sasa hivi hapo unavyojua. Mwanangu sielewi. Yaani hapa natamani.
Hata mwanangu ukisikia tu hodi, mwanangu inabidi nijichenge. Mwanangu na mangeni.
Namba ngeni?
Mwanangu na mangeni.
Hem, pokea tuone.
Halo?
Hello. Za saizi? Safi, kwema. Samani, unaongea na Naomi. Kuna dada fulani hivi amenipa namba yako, kaniambia wewe ni dalali, nilikuwa nahitaji chumba.
Wala usijali dadangu, chumba unapata. Wewe pandisha tu hapo. Hapo kwenye kona, hapo kwenye kona hapo. Utanikuta kwenye mti hapa, mti wa kivuli hapo.
Oh. Basi sawa kakaangu, nitashukuru sana. Ah. Kwa hiyo nikate kushoto, then nitakuta miti fulani hivi, miti kivuli eh? Basi sawa, hamna shida, nakuja. Aya, asante kakaangu.
Unajua nini mdogo wangu?
Brother.
Mwanangu. Unajua nini?
Ndio.
Mwanangu. Mtonyo ushatiki. Mtonyo ushatiki mwanangu. Mtakunywa? Unajua nini? Mtakunywa mwanangu.
Imekuwaje?
Mtonyo ushatiki. Nimwambia mwanangu kwamba nina vyumba kule mtaani.
Ndio.
Ushatiki. Nyie tulieni mwanangu, leo mtakunywa, afu tutalibandika, tutalikoroga, tutakunywa. Msijali.
Kwa hiyo hela ipo.
Subiri tusubirie mwanangu. Si anakuja, we tulia. We relax mwanangu, au vipi?
Sawa sawa. Na mimi nakukubali brother.
Mwanangu Msambaa hapa, wa ushoto haja. Ushoto. Oya mwanangu. Mimi Msambaa. Kabisa. Kutoka pale Kohogwe pale ushoto unakunja.
Kaka, habari zenu?
Salama dada.
Salama dada, habari yako?
Uko poa?
Karibu.
Oh. Basi samani, nilikuwa naomba kuulizia kwamba nimemkuta dalali Msambaa kati yenu.
Msambaa ni nyaha. Kutoka niko hapa Majia.
Ah.
Mimi ndo dalali sasa Msambaa hapa kutoka hapa Majia.
Basi sawa, nashukuru kukufahamu, nashukuru kukukuta. Nimefika, mimi ndo Naomi.
Ndio karibu, ndio wewe unapiga simu.
Eh.
Ndio mimi Msambaa hapa kutoka Ushoto nimekuja hapa Majia. Chumba tayari wewe ushapata, ni kwende nikakuonyeshe tu chumba.
Kama chumba kipo, twende basi ukanionyeshe.
Basi hakuna shida dadangu, mimi ni Msambaa.
Aya, poa.
Msambaa kutoka Ushoto kule.
Aya.
Kwa hiyo dadangu, kama unavyoona chumba ndio hiki.
Oh.
Chumba ndio hiki. Ndio hiki hapa.
Ah, Msambaa dalali. Nakuona bwana.
Nimekuletea chuma. Umeona?
Hata mimi naona.
Nimekuletea jirani wako.
Afadhali dada, mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Aya, dalali, endelea na kazi yako.
Sawa. Huyu ndio jirani yako ambaye utakaa naye hapa.
Sawa.
Yaani wewe ukitaka chumvi, kwanza nyumba iko. Yaani hata uwe na unajua tena. Sasa hivi funguo za hichi chumba unazo hapa?
Hapana, kwa kweli funguo sina.
Oh.
Ila wewe si dalali wewe. Si una namba za mwenye nyumba wewe?
Namba Za mama mwenye nyumba hizi nazo nitampigia simu. Sawa? Lakini dada, ili pesa yangu ya udalali unayo?
Pesa ipo, ndo hofu kakaangu.
Usijali.
Cha muhimu mimi nipate funguo nihamie hapo.
Wewe ondoa shaka, chumba tayari ushapata.
Basi sawa, nashukuru.
Yaani wewe ni maokoto tu.
Usiwaze.
Sasa shemeji, wewe usijali, atakuja.
Niambie. Basi hamna shida. Dada karibu.
Haya, nishakaribia.
Mimi nimefurahi sana dalali. Asante kwa kuniletea jirani yangu kwa sababu hata hivyo nilishachoka kukaa peke yangu.
Ondoa shaka.
Haya, karibu.
Nyumba ushapata, ondoa shaka.
Haya.
Ondoa shaka.
Haya.
Oh, vipi leo mbona una raha hivyo?
Unajua lazima niwe na furaha mwanangu.
Vipi ese?
Mwanangu unajua nini? Yaani mwanangu leo nimeuza bonge la chumba mwanangu, nimeuza chumba mwanangu.
Umeuzia wapi chumba leo?
Mwanangu nimeuza chumba.
Wapi hapo?
Alafu unajua nini? Mwanangu, kuna sister mwanangu nimempatia mwanangu bonge la chumba. Alafu mwanangu akanikutanisha na mtonyo. Mtu ambaye leo muuzia chumba. Mwanangu. Mdemu ambao mwanangu ni pisi. Unajua pisi?
Acha utani wewe mwanangu.
Mwanangu na mtonyo hatari.
Acha utani basi.
Unajua nini? Mwanangu kwa sababu nakujua wewe ni mtu watoto. Ile mwanangu najua kwamba wewe mwanangu ukiona mwanangu utakaa naye.
Si mwanangu, mwambie kitu. Mwambie kitu mwanangu. Kuna kazi tutafanya.
Kazi gani hiyo tena mwanangu?
Usijali mwanangu, nitakwambia, nitakupanga tu.
Basi poa mwanangu, mimi si unajua mimi niko vile, mimi ni msambavu ya mshoto tu.
Nakukubali. Sasa kwambie kitu mwanangu, sababu tulikuwa tunaelekea hivi.
Mwanangu. Sawa mwanangu.
Tuelekee hivi basi mwanangu.
Mwanangu tusepe zetu.
Haina noma.